Asante mtazamaji wa Tumaini TV na Vipaji TV. Leo tulikuwa katika parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, ambapo kulikuwa na makabidhiano ya kiparokia. Paroko aliyekuwepo ameondoka na sasa amekabidhiwa paroko mwingine mpya. Na pia katika misa hii kulikuwa UWAKA walikuwa na uzinduzi wa wakala wa Mkombozi.
Okay, kwanza sisi kama kina mama tunawapongeza sana baba zetu UWAKA, na tumekuwa tukishirikiana kwenye matukio mbalimbali, na kama alivyosema baba, hatushindani, vitu vingi hatushindani, lakini tunaangalia zile huduma ambazo wakifanya kina baba zinafaidisha parokia nzima, na nyingine wakifanya kina mama zinafaidisha parokia nzima. Hatufanyi kwa mashindano, tunafanya kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sisi kwanza tunawashukuru UWAKA, wametusogezea huduma karibu sana nyumbani, na tulikuwa tunapata changamoto sana kupeleka michango yetu Msimbazi au kupeleka mjini kwenye benki ya Mkombozi. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia kanda, jumuiya na parokia kwa ujumla, michango yetu yote tutakuwa tunaweka kwenye wakala wetu ambaye iko nyumbani kabisa parokiani kwetu.
Tumesukumana, tumejipanga kwa muda mrefu, lakini pia mafanikio haya yametokana na ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwa paroko Padre Josephat Mbaga ambaye anahamishwa sasa, hata mapadre wa shirika lao wote kwa pamoja, pamoja na uongozi wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei, waamini kwa ujumla, kina baba kwa ujumla, tumeshikamana mpaka kujenga jengo hili ambalo limechukua zaidi ya milioni 14, halafu na kuanzisha uwakala. Tunamshukuru Mungu. Ni jitihada za kila mmoja, kuungwa mkono na paroko na mapadre, kuungwa mkono na waamini wanaume wa Katoliki wanauwaka, pamoja na wote kwa mapenzi mema tumefikia hatua hii. Na tumeunganisha pia na tukio la kumtakia kila laheri Baba Paroko Josephat ambaye amehamishwa, tunamuaga leo na anatuzindulia leo. Ni furaha kubwa.
Labda inakosa usahihi huo tunapokuwa sasa kama kikundi kimoja. Tunafuata mawazo ya mtu ambaye anaongoza kwa kushirikiana na kamati yake. Na niliwakwaza wengi katika hilo, nitaomba msamaha ninapomaliza utume wangu hapa parokiani, lakini niliyafanya yote katika lengo hilo, kuwa na amani kwa pamoja na sio mtu mmoja mmoja.
Nikiripoti kutoka katika parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, mimi ni Paulina Mshana, Tumaini TV.
Na kwingineko, masista wa shirika la Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya wameungana na waumini wa jimbo Katoliki la Mbeya kumpongeza Askofu Gervas Nyaisonga ambaye ameadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri. Masista hao wanaoishi Dar es Salaam wametunga wimbo mzuri wa kumpongeza askofu walioimba Jumamosi siku moja kabla ya tukio.
Hebu tazama Bwana alivyokupendelea, kukuchagua wewe kati ya watu wengi.
Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Sister, habari za kazi?
Salama za kazi na wewe?
Salama kabisa.
Sister, watu wangependa kufahamu ni kwa nini na lengo lipi hasa ambalo kwa wimbo wenu huu watu wangependa kujua kwa nini hasa mmeimba.
Tumeimba wimbo huu. Kwanza kabisa sisi ni masista wa shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya. Wimbo huu tumeimba hasa maalum kwa ajili ya mpendwa baba yetu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, kwa ajili ya kumpongeza kwa jubilei ya miaka 25. Tunamwombea heri na baraka tele kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee vyema katika utume wake.
Aha, ametimiza miaka 25 ya upadri, ya uaskofu.
Miaka 25 ya upadri.
Aha. Asante sana sister, nashukuru sana. Ungependa kutuma salamu, tuma salamu zako kwa unaowafahamu.
Kwanza kabisa namtumia salamu Mwashamba Baba Askofu Gervas Nyaisonga nikimtakia heri na baraka tele katika jubilei yake. Pili, namtumia salamu mama mkuu wa shirika langu Sister Christina Mwansanga nikimtakia heri na utume mwema. Tatu, wanajimbo wote wa jimbo la Mbeya nikiwatakia sikukuu njema na sherehe njema.
Asante sana sister, nashukuru, nikutakie yote mema.
Asante.
Asante. Nipo na sister mwingine hapa ambao walikuwa pamoja na masista wakiwa wanaimba wimbo wao maalumu. Sister aweze kutueleza lengo lao la kuimba wimbo huu ni nini. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya utume.
Salamu, unaitwa sister nani?
Naitwa Sister Maria Diana de Gratias Kita, shirika la Malkia wa Mitume wa Mbeya, kama mwenzangu alivyotangulia kusema.
Sister, hongera sana kwa kuimba vizuri. Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya tatu, lakini hapa tumeimba sauti ya kwanza.
Ah, wote mmeimba sauti moja tu.
Ndiyo.
Asante sister, hongereni sana.
Asante.
Ah, sister, tuma salamu zako kwa watu unaowafahamu.
Kwanza kabisa natuma salamu kwa Baba Askofu Mkuu ambaye jubilei yake inaazimishwa. Nasema Mungu amsaidie katika utume wake, Mama Bikira Maria amtie nguvu katika utume wake. Wa pili, natuma salamu zangu kwa mama mkuu wa shirika na wanashirika wote kwa ujumla. Mungu Mwenyezi awasaidie ili wafanye utume wao. Salamu za tatu natuma kwa mapadre wote wa jimbo ambao leo kwa namna ya pekee wanafanya sherehe ya baba yao wa jimbo.
Mtazamaji, nipo na sister ambaye amenipita pia kwa kimo. Yeye ni mrefu, mimi mrefu kwenda chini, yeye mrefu kwenda juu. Sasa sijui nitatumia kitu gani ili niweze kumfikia, lakini walau kwamba ananiona na mimi namuona, lakini kwa shida, lakini pia sauti itasikika na watu pia wataniona. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina sister, hongera kwa utume.
Asante. Unaitwa sister nani?
Naitwa Sister Neema Laurent Kita wa shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya.
Asante sister, unaimba sauti ngapi? Nimeona hapa umeimba sauti nyororo nzuri kabisa. Unaimba sauti ngapi sister?
Naimba sauti ya tatu, lakini hapo tumeimba wote sauti ya kwanza.
Aha, sauti ya tatu inabidi wenye iwe kidogo wenye sauti zile laini laini, lakini naona mmeimba vizuri, yani kama vile malaika. Hongereni sana masista.
Asante.
Aha, sister, Baba Askofu Gervas Nyaisonga ametimiza miaka yake 25 ya upadre. Je, unamtakia kila, natumaini unamtakia kila lililo jema. Je, unamwambia nini zaidi kuhusu sherehe yake hii?
Mimi namtakia sikukuu njema, utume mwema, Mama Bikira Maria amsaidie katika utumishi wake.
Asante sana sister. Ungependa kutuma salamu zako?
Za kwanza zimwendee Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, namtakia sikukuu njema na yote mema. Salamu zangu za pili ziwaendee mapadri na masista wa jimbo langu la Mbeya, na za tatu nawatakia utume mwema na yote mema katika maisha yao.
Furaha na shangwe ambayo kila mmoja wetu anayo kwa baba yetu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kutimiza miaka yake 25 ya upadre. Basi sisi vyombo vya habari, Vipaji Online TV, Tumaini TV, Dada Wadogo Media, Jugo Media, tunamtakia kila la heri askofu wetu mkuu, kila lililo jema katika kazi yake na watu wote anaowaongoza ili watoto waweze kumwelekea Mungu, na kutakia utazamaji mwema kwa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka katika vipaji hivi katika televisheni hizi za kanisa.
Masista wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi wameanzisha kampeni ya kuhamasisha dhidi ya unyanyasaji wa haki za kibinadamu. Katika hafla ya ufunguzi iliyofanyika kwenye kituo cha Msimbazi, masista hao kupitia kiongozi wa kampeni hiyo Sister Rose Barnabas Kisanga wanatoa elimu kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu maarufu kama human trafficking. Mwanahabari wetu Mary Yuda na taarifa kamili.
Kwenye miaka ya zamani, usafirishaji haramu wa binadamu ulikithiri, watumwa wakisafirishwa kwenda nchi za nje kwa ajili ya kufanyishwa kazi ngumu. Lakini ujio wa misionari ulifanya juhudi kubwa kupinga biashara hiyo na ikaaminika kuwa imekwisha. Katika siku za karibuni kumetokea tetesi za watu kusafiri nchi za nje, hasa Uarabuni, kusaka nafasi za ajira.
Bila kujua, tumejikuta tumerudi katika usafirishaji haramu wa binadamu kama anavyoeleza Sister
So kwa lengo hili la kutaka kuelimisha jamii, ndiyo maana nimekuja hapa kuungana na masista wadada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa jimbo la Dar es Salaam ili kutoa washa hii, semina hii kwa vijana wetu, hasa wanachuo ambao wao wanakaribia kumaliza chuo na kwenda kwa jamii, kwenda kwa mashuleni, ambao wao kama lengo kuu na walezi wakuu, hasa kuanzia kwa mtoto mdogo kabisa miaka 2 mpaka 6 wanatembea nao. Kwanza watawasaidia watoto hawa kujua haki zao na pia kuwalinda dhidi ya unyanyasaji wa mtoto. Pia kuna usafirishaji wa kimagendo, magendo ya binadamu. Magendo ya binadamu kwa lugha nyingine tunaita smuggling. Hiki ni kitendo cha kumsaidia mtu ambaye si raia au mkazi wa kudumu kuingia nchi nyingine bila kufuata taratibu za kisheria. Mara nyingi usafirishaji wa magendo huishia pale mhamiaji anapokuwa amefika anapopatarajia kwamba labda kijana huyu yeye anachotaka anatafuta maisha, anataka labda kwenda Uarabuni, anataka labda kwenda China, anataka labda kwenda Amerika. Huyu kijana pasipo kujua baada ya hapo hatima yake kule itakuwa nini. Kwa hiyo anatumia njia za magendo, kutumia watu kwa njia za magendo waweze kumsaidia yeye nini kuvuka mipaka ile ya nchi kwenda nchi nyingine pasipo yeye kujua baada ya hapo kutatokea nini. Na mtu huyo anaposaidiwa hivyo, akishavuka, kwa mfano ameenda labda Uganda au ameenda labda Uarabuni au Kongo, huyu kijana au huyu mtu ambaye kwa njia za magendo amefika kule, wale waliomsaidia kuvuka au kupita kwenye mipaka ile kwa njia za magendo, wao mawasiliano yake na wao yanaishia pale. So mwisho wa mtu, hatima ya huyu mtu anapoishi kule nchi ya ugenini pasipokuwa na ruhusa ya nchi mahalia au dokumenti zinazomruhusu kuishi pale, huenda ikawa wakati mwingine akaingia kwenye shida, akaingia kwenye matatizo, na ndipo hapo sasa anaamua labda kujiuza, kujiingiza kwenye biashara nyingine ambazo si halali, ni za udhalilishaji, ni za unyonyaji, na hatimaye yeye kama yeye kufanya kutumika kuwa chanzo cha kupata kipato kwa wengine.
Masista hao wamegusia suala la wafanyakazi wa ndani ambao wengi wao wanakuwa wahitimu wa kidato cha 4 ambao huenda wamefeli kwenye mitihani yao au hawana uwezo wa kujiendeleza kielimu na huishia kuajiriwa kama wafanyakazi wa ndani, na wengi wao huishia kudhulumiwa.
Wafanyakazi wa ndani, tunatoa wafanyakazi wa ndani vijijini kuwapeleka mijini kwa lengo labda la kupata kipato, fedha. Huenda huyu msichana au huyu kijana amedanganywa, amerubuniwa au amechukuliwa kwa nguvu kwa ajili ya kazi za ndani. Alidanganywa labda nitakupa hela, utapata hela au utapata elimu. Matokeo yake anapofika mjini, kijana huyu anatumika visivyo, anapewa kazi za nguvu za kumkandamiza, za kumuumiza. Na pia lengo lingine la usafirishaji haramu, njia nyingine inayotumika, vijana hao au wanawake hawa au watoto wanapochukuliwa, whether ni ndani ya nchi au nje ya nchi, kimataifa, wengine wanauawa na viungo vyao vya ndani kutolewa na kuuzwa kwa ajili ya biashara au kupata kipato kikubwa zaidi. So hii ni elimu ambayo watu wengi sisi kwa sisi kwa Tanzania hatuifahamu. Ndio maana nimekuja hapa leo kuweza kuwapa ufahamu huu wa usafirishaji haramu wa binadamu nini.
Waliohudhuria semina hiyo wameombwa kuwa mabalozi wa kampeni hiyo na kuhamasisha hasa sehemu za vijijini ambako elimu hiyo haijawafikia wengi ili kuwaepusha na janga hili.
Na washukuru wote ambao wamehudhuria semina hii, na naomba kwa neema ya Mungu muweze kuipokea na kwenda kuitoa elimu hii kwa jamii ili tuweze kuyaokoa maisha ya jamii zetu, ya ndugu, ya kaka na dada zetu ambao wanateseka. Kuna wale ambao tayari wameshateseka, tuwasaidie kupona na pia kujaribu kuwasaidia wengine wasije wakaingia katika unyonyaji huo na unyanyasaji.
Sister Kisanga aidha ameeleza kuwa wamepokea ushirikiano mkubwa kutoka kwenye serikali, hasa Wizara ya Mambo ya Nje, na imeahidi kuunga mkono vita hiyo dhidi ya usafirishaji wa binadamu.
Nashukuru Mungu kwa sababu serikali yetu iko makini na inatambua jambo hili, kwa sababu wakati wa semina tulikutana na Waziri wa mambo ya ndani, tukajaribu kumweleza juu ya tatizo hili la usafirishaji haramu wa binadamu nchini na kimataifa. Yeye mwenyewe akathibitisha kulielewa na kulifahamu jambo hili na janga hili, na yeye mwenyewe kutupa maelekezo na kusema kwamba yuko tayari kutembea pamoja na sisi na kutoa hati ambayo itaenda kwenye jamii, kuanzia jamii ngazi za chini za serikali mpaka ngazi za juu za serikali, waweze kutambua dhana hii ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kingine, wana mikakati ya kuweza kuzuia, hasa sasa hivi walisema wao kama serikali kutoa hati kwamba mimi msichana nimeenda nahitaji hati ya kusafiria. Hawatoi tu pasipo kujua lengo hasa la huyu kijana kwenda kusafiri kwenda nchi nyingine ni nini, na wafuatilie kwa undani. Na ndio maana itakuwa ngumu sana kwa vijana kupewa au mtu yeyote kupewa tu hati ya kusafiria kutoka nchi ya Tanzania hivyo hivyo, kwa sababu wengi wanapata hivyo, wanakuja kwa njia ya magendo, wanapata hivyo, then wanapoenda kule wanapotea na dokumenti zao zinapotea hivyo. Serikali yetu iko makini na inatambua swala hili na inalifuatilia. Na kingine, walithibitisha kwamba sheria ya kuadhibu usafirishaji haramu wa binadamu, wale the traffickers, wanaenda kuifanyia pia marekebisho, kwa sababu adhabu zinazotolewa bado hazikizi ile hali ya utu wa mwanadamu nchini.
Mary Yuda, Tumaini Habari.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ni kushukuru wewe kwa kutenga muda wako kutazama Tumaini Television. Ni mshukuru Brother Africa ambaye ndio mkuu wa matangazo Tumaini TV. Ni washukuru pia wasaidizi wake waliowezesha kufanikisha taarifa hizi, Sister Leonola, Waziri Suka, Paul Oyuke na Alfan Kampea. Nikutakia utazamaji mwema wa Tumaini TV. Langu jina ni Bakari Simeon.